Hujambo mpenzi mtazamaji pote ulipo, karibu kwenye taarifa za Mbiu ya KTN. Mimi ni Mwanaisha Chidzuga. Mwendeshaji mashtaka nchini Keriako Tobiko ametoa amri kwa polisi na idara ya kupambana na ufisadi kumfanyia uchunguzi mbunge wa Nandi Alfred Keter kwa kutoa vitisho kwa maafisa wa polisi katika kituo cha kupima magari uzito cha Gilgil. Gari hilo ambalo lilikamatwa na polisi halikuwa na stakabadhi za kuiruhusu kubebea uzani uliopita kisheria. Katika video iliyokamatwa na mmoja walioshuhudia kisanga hicho, mbunge huyo wa Nandi wa chama cha URP alionekana kufoka matusi makubwa makubwa dhidi ya maafisa waliokataa kuliachilia gari ambalo halikuwa na kibali kutoka kwa shirika la kusimamia barabara nchini KENHA kubeba mizigo ya uzani uliopita kisheria. Kwa matamshi yake, mbunge wa Nandi alisikika akisema kuwa ni wao wabunge wanaotengeneza sheria humu nchini na vile vile kuvunja sheria hizo watakavyo. Je, huu ni ukiukaji wa katiba hasa katika kipengee cha uongozi na maadili nchini?
Mtoke. Manager, Mheshimiwa Mkubwa, your message is delivered.
Tutakuletea taarifa hiyo kwa kamilifu katika taarifa zetu za mwendo wa saa 1 kamili. Baadhi ya wanasiasa kutoka mrengo wa Jubilee wameanzisha upya mjadala wa Kenya kujiondoa kutoka mahakama ya ICC. Wakiongozwa na seneta wa Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen, viongozi hao wanasema kuwa watapitisha mswada bungeni wa Kenya kujiondoa kutoka ICC. Vilevile wanasema watamrai kiongozi wa CORD Raila Odinga kuunga mkono azma hiyo.
Hii kesi ilikuwa kesi ya chama yako. Chama yenye imebaki Hague peke yake ni chama ya ODM yenye bado inamentioniwa kwa Hague. Kama hakuna vitu zingine tunashikana na wewe mzee, tushikane kuhakikisha kwamba umesema ukweli. Wewe ulikuwa na William Ruto, hata wewe safiri, nunua ticket uende huko, uende utangaze kwamba huyu alikuwa jemedari wa kisiasa wangu, yeye hakupanga vita. If there is something I'm willing to sit with Raila Odinga face to face, is for him to tell the country and the world that William Ruto is an innocent man because he was campaigning for ODM, he was not campaigning to kill anybody.
Mtazamaji, hadi kufika hapo nakamilisha taarifa za Mbiu ya KTN.